Somo linaitwa neema. Hebu wote tuseme neema. Neema. Moja, mbili, tatu, tuseme neema. Neema. Sijasikia, tunataka mpaka mtusifiula asikie maana kwepo. Sema neema. Neema. Neema ni nini? Neema maana yake nini? Ni muhimu sana kwa yule ambaye hajakuwepo kujua tu ako kaposhe. Neema ni nafasi ya upendeleo anayoipata mtu ambaye hakustahili kuipata. Ndio maana ya neema. Neema ni nafasi ya upendeleo anayoipata mtu ambaye hakustahili kuipata. Ndiyo maana ya neema. Na namba mbili au maana ya pili ya neema, tumesema neema ni kustahilishwa jambo. Kustahilishwa nini? Ni kustahilishwa jambo. Hebu wote tuseme maneno hayo. Ni kustahilishwa jambo au kitu ambacho hakikuwa haki yako. Kwa wewe ambao kuwepo, ukipata tu hapo itakusaidia napokwenda sasa, maana kwingine sitarudia. Neema ni kustahilishwa jambo au kitu ambacho hakikuwa haki yako. Kwa namna nyingine umepata ni kwa neema tu. Halo? Tuko pamoja? Na nikasema mfano wa mambo ambayo hatukustahilishwa. Jambo la kwanza, ina Godfrey Willy ajue, jambo la kwanza ni wokovu. Wokovu haukustahili kuwa nao, lakini kwa sababu ya neema ya Kristo umestahilishwa. Ni kwa sababu ya mtu aliyekubali kutoa uhai wake, alafu sisi tumepata neema ya kuwa wana wa Mungu aliye hai. Kitu cha pili nikasema ni urithi mbalimbali. Tunaenda kuurithi ufalme wa Mungu kwa neema kupitia damu ya Yesu Kristo msalabani. Hakuna aliyeupata wokovu kwa nguvu zake, ni kwa neema ya Yesu Kristo tu tumepata neema. Wangapi wamepata hiyo neema ya wokovu? Usifikiri umeokoka ni kwa sababu unajua kuomba sana. Usifikiri umeokoka kwa sababu wazazi wako wameokoka. Usifikiri umeokoka kwa sababu una elimu sana. Wokovu tunaupata kwa neema. Ni kwa neema ya Kristo Yesu pekee. Hatuwezi kupata wokovu kwa nguvu zetu. Umebarikiwa, umejawa na neema ya Kristo aliye hai. Salamu uliyejaa neema. Nothing. Salamu uliyejaa neema. Hivi mpaka nilivyofundisha neema mnajua nafasi yake na wewe. Na kama Bwana yuko pamoja na wewe, nisikie amina kama vile kuna mvua inanyesha kwenye nyumba ya ibada. Amina haiuzwi, amina ni ya bure. Na Bwana ameona midomo. Kuna watu ni bubu hawawezi wewe una mdomo. Neema hiyo. Jambo la kwanza nikafundisha nikasema ni kutokuwa mwangalifu wa maisha yako. Unaposhindwa kuwa mwangalifu wa maisha yako, ile neema ya Bwana inaondoka. Yuko mtu naongea naye? Yuko mtu naongea naye? Ile neema ya Bwana inafanyaje? Kwa nini inaondoka? Kwa nini inaondoka hiyo neema ya Bwana? Hujawa mwangalifu wa maisha yako mwenyewe. Jambo la pili linalosababisha neema ya Bwana kuondoka kwenye maisha yako ni uasherati, uzinifu au mambo yote ambayo yako kinyume na Mungu, niseme dhambi, labda kwa ujumla wake utanielewa, maana nikitaja moja moja ziko nyingi. Dhambi Inaweza kusababisha wewe kuondokewa na neema ya Kristo Yesu aliye hai. Tuko pamoja? Sasa ni maombi yetu kuto kuruhusu neema ya Bwana kuondoka kwenye maisha yetu. Ina maana lazima tuwe waangalifu, tusiwe watu tunaopenda dhambi, tuwe mbali na dhambi ambayo itasababisha kuondokewa na neema ya Bwana. Ni maombi yangu katika jina la Yesu aliye hai, kupitia somo hili kila mmoja wetu atengwe mbali na dhambi, ampende Yesu aliye hai. Utakapotembea na Yesu aliye hai, utakapomweka kuwa karibu na wewe, ndivyo ambavyo neema ya Kristo itazidi kwenye maisha yako. Na neema ya Kristo ikizidi kwenye maisha yako, kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Kinachosababisha kibali cha Bwana kiondoke ni neema ya Bwana haipo juu ya maisha yako. Bwana akamwambia Musa, ndiyo najua umepata neema. Haleluya. Hebu tusome ile andiko alafu ujue, uelewe ninachosema. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 34 na mstari kuanzia wa 12. Haraka sana.
Kitabu Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukua watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Ndiyo.
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema.
Sikiliza, ni kweli ninakujua. Kwa nini? Anasema ni kweli Bwana umesema nimepata neema. Yaani neema inasababisha upate kibali. Kuna mtu hajanielewa. Na ukisha kupata kibali kitakusababisha utembee na uwepo wa Bwana. Hujanielewa. Neema inakupa kibali, na ukisha kupata kibali unatembea katikati ya uwepo wa Bwana. Yaani uwepo wa Bwana unakuwa juu yako. Kuna binadamu hajanielewa. Neema inakupa
Na kuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
ikiwa nimepata neema, nimepata kibali mbele zako,
mbele zako, unionyeshe njia zako,
unionyeshe njia zako,
nipate kukujua.
Tayari nataka kupokea njia za Bwana, nipate kukujua,
ili nipate neema mbele zako,
ili nipate neema mbele zako.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Oh my
14 Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe.
Mtu yeyote aliyepata neema mbele za Bwana, uso wa Bwana unaenda pamoja naye. Oh, kuna mtu hajaelewa bado. Yaani ukipata neema, neema ndio ufunguo wa kila kitu. Baada ya neema kuwa juu yako, uso wa Bwana utaenda pamoja na wewe. Acha Bwana aende pamoja na wewe. Hivi naongea na binadamu gani ananielewa? Uso wa Bwana hauwezi kuja juu yako kama hauna neema ya Bwana. Hivyo ninakuombea neema ya Bwana iwe juu yako na uso wa Bwana uende pamoja nao. Ofisini nenda na uso wa Bwana, maana iko neema juu yako. Kwenye pamoja na yeye, kwenye ndoa yako neema ya Bwana ikiwa juu yako, uso wa Bwana utaenda pamoja nawe, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Maana neema. Naongea na nani? Mwangalie mwenzako usoni kama mweusi kuliko spika. Mwambie tunaongea sio weusi, tunaongea juu ya neema. Muulize, neema iko juu yako? Hivyo na mkono mshike, mwambie neema iko juu yako kweli? Mwambie kama neema ingelikuwa juu yako usingekaa mkao kama uliokaa. Inaonyesha namna gani neema ya Bwana iko mbali. Waliokombolewa na Bwana kwenye nyumba ya itosha, maana kibali kiko juu yako. Sasa nawaelewa washindi, washindi kwenye nyumba ya ibada. Naongea na washindi, mabinti kwa wanawake wazee. Naongea na washindi, vijana kwa wanaume kwenye nyumba hii. Neema ya Bwana mahali popote utakapokwenda, neema ya Bwana ikutangulie. Ukienda ofisini, Cha nne ni kutokumcha Mungu. Unaposhindwa kumcha Bwana, neema ya Bwana inaondoka juu yako. Naongea na nyinyi ambao mkuwepo haraka haraka. Unaposhindwa kumcha Bwana, neema ya Bwana inafanya inaondoka juu yako. Uliye karibu naye atakwambia hata maandiko ni wapo, lakini andiko mojawapo ili tulisome, Waibrania sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 10. Neema ya Bwana inaondoka kwa sababu watu wameacha kumcha. Atetemekae asikiapo neno la Bwana. Kwa namna nyingine, yani mbingu zikiwa hapa tayari, mbingu ziko hapa zinakuangalia wewe, na moyo wa Bwana anaangalia mtu mwenye moyo uliopondeka, unaotetemeka. Na hii Bwana anakutaka umche yeye pekee yake. Ukitaka, asante kwa kigeregere hicho na kifijo hicho, nimesikia sasa. Kuna inambariki Mungu tena. Ningeweza ningepiga, ngoja nipige. Maana wewe unataka kufanya. Nasema neema ya Bwana izidi juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Lakini mtu huyu yuko hapo juu ya kumcha Bwana aliye hai. Hata na hiyo watasoma wenyewe. Namba 5, nikasema kinachozuia, kinachofanya neema ya Bwana kupungukiwa juu ya maisha yako kupungua ni mahitaji ya mwili. Mahitaji ya nini? Ya mwili. Watu mmewekeza nguvu nyingi kwenye mambo ya mwili. Hamtaki ibada, hamtaki kukusanyika pamoja kwa sababu tu unafanya biashara. Na biashara hiyo unafanya kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna ulichokiingiza cha maana. Rejea kwenye nyumba ya ibada. Nikasema watoto wanangu, wanafunzi, mmepungukiwa na vitu vingi sana. Nikawapa ushuhuda ya kwamba maisha yangu nikiwa ninasoma kwangu niliona pamoja na kusoma Mungu ni namba moja. Na hicho ndicho mnachokikosa. Hamna muda, yani muda mwingi mlionao ni fellowship ya pamoja, na ambayo sio dhambi, lakini wewe binafsi jitafutie muda wako. Ningelikuwa Tabora moja ningesema amina. Tafuta muda wako binafsi. Unaweza tu kukaa kwenye mwembe, wewe watuli pale ukatulia, ambako huwezi kubakwa. Yaani umeenda sehemu ambapo watu ukatulia. Maana usitokomee sana uko peke yako, ukawa chakula cha watu. Ukasikia wimbo na Idi Amin akifa. Malizia sasa. Mimi siwezi kulia. Naona wanapiga. Mahitaji ya mwili. Lakini namba 6 nikasema ni tamaa. Nani aliimba wimbo ule? 20%. Akaongea vitu vingapi? Nakumbuka tuache tamaa mbaya. Ya kwanza, ridhika na ulicho. Cha pili,
Kubali
Kubali mapungufu ulionao. Ina maana sana usitake vitu ambavyo hauna. Acha tamaa inayokusababisha ukaharibikiwa. Ridhika na ulicho nacho. Acha tamaa mbaya. Alafu
Kubali mapungufu yako.
nimeokoka tena nisiwarudishe duniani. Namba 7 na ya mwisho ambayo leo nitaiongea hapa, kinasababisha kutoka hii wote sikuwafundisha sasa wote. Hii ilikuwa ili mwingine alikuwa jao namba kwetu. Namba 7, kinachosababisha mojawapo ya neema kupungua kwenye maisha yako ni uoga. Uoga wa kushindwa kusimama kwenye neno la Mungu. Uoga wa kushindwa kusimama kwenye neno la Mungu. Wengi ni waoga. Ukikaa na rafiki yako anakuambia huwezi ishi dunia hii bila kuwa na girlfriend.
Neno na unaona kwa kwenda mimi naona kama nimekuwa. Sikiliza, kuwa na maziwa makubwa kama spika kifuani sio kama umekuwa. Kinachokuwa ni akili. Akili yako ikikua, unaweza kuwa na maziwa madogo kama kidole changu, lakini akili imekuwa. Hayo kifuani ni mapambo tu, na si kwamba ndio maziwa mengi. Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Sasa mwingine naona niko hapa juu sasa nimekuwa. Hatukupimi kwa ziwa kuwa kubwa kama kichwa chako. Tunakupima akili zako zimekomaa. Kuwa na ndevu ndefu kuliko za mhubiri iliyoko hapa haina maana ndio umekomaa. Kuna watu wana ndevu hawana, lakini akili zimekomaa. Kwa simuone kila aliye na ndevu anapaswa kuoa. Okay, hubirianeni maana naona mnahubiriana. Okay, kwa hiyo si kila ndevu anapata kuoa. Na si kila mwenye maziwa makubwa anapaswa kuolewa. Uoga wa kushindwa kusimama kwenye neno la nani linaondoa neema ya Bwana juu yako. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, sura ya 31, I'm sorry, Kumbukumbu la Torati 31 6 hadi 8. Andika haraka, Kumbukumbu la Torati sura ya 31 6 hadi 8, Yoshua 1:9, Yoshua 1:9 na Ufunuo 21:8, Ufunuo 21:8. Kumbukumbu la Torati 31 6 hadi 8, Yoshua 1:9, Ufunuo 21:8. Asante msomaji wangu.
Anasema iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Iweni nini?
Hodari Ushujaa.
na moyo wa nini? Mtu yeyote aliye hodari na moyo wa ushujaa sio mwoga. Kuna watu wachache wanaelewa. Nasema aliye na moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa sio nini? Nenda tukifika mbinguni nikumbushe, nikwambie habari ya Daudi. Wakati Israeli wote wamekimbia, mwamba mwenye moyo wa ushujaa anasema huyo Goliath na unene wake itanisaidia kupiga vizuri. Wakati wengine unene wa Goliath ulikuwa unawafanya wasilale, wanakimbia kama wamechanganyikiwa, lakini Daudi anasema kwa unene huu sitakosa pa kupiga. Kuna mtu mmoja hajanielewa bado. Nani anielewa? Walipomuona ni mnene Goliath, jamaa wakawa wanakimbia mpaka anataka kuchanganyikiwa. Lakini Daudi kwa kuona unene akasema huyu sikosi pa kupiga. Nikikosa kichwa tumbo halali yangu, nikikosa tumbo hata mguu halali yangu, maana ni mpana. Nikikwambia piga jiwe kwenye hichi kidole utapata wakati mgumu sana. Naongea uongo kweli? Lakini nikiinua hii hapa nikasema hivi, hebu piga, kipi rahisi? Utakosa hapa pote. Utakuwa. Sasa kwenye mafunuo ya Daudi alijua ameona pa kupiga. Kuna mtu hajanielewa. Woga unasababisha. Ninainua washindi kwenye nyumba ya ibada. Ninainua watu ambao ndani yao kuna uhodari na ushindi wa jina la Yesu aliye hai. Wanaiambia chochote kilicho mbele yake ya kwamba nakujia wewe kwa jina ya watukana, na siku ya leo dunia mzima itajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga, haokoi kwa fimbo, yeye ni Bwana wa mabwana. Nani ongea naye? Woga wa kutokulijua neno la Mungu, kutokusimama kwenye nafasi yako. Hebu soma maliza.
Msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe.
Sikiliza, ukilijua neno, kuna neno nyuma yake, usiogope wala usifanyaje.
hata
Wala usiwahofu. Tayari shujaa anaanza kujipanga. Kwa maana mimi nitakwenda mbele yako.
Yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe.
Ndio.
Hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao.
na moyo Ushujaa. My God. Ningelikuwa Tabora ningesikia amina, maana andiko hili linalipa sana. Rudia hilo andiko, pengine hawakuelewa. Nirudie namba 8.
Musa
Musa leo anasema Lutengano akawaambia wana Maranatha. Ningelikuwa Tabora ningesikia amina. Pastor Lutengano awaambia wana Maranatha kwamba utoeni uoga, uvaeni ushujaa na uhodari kwenye maisha yenu, na usimame kwenye neno la Bwana aliye hai.
Akamwambia machoni pa Israeli,
Machoni pa Israeli pa Tabora wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja
uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao
hata nchi Bwana aliyowapia baba baba
zao zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha.
ya kwamba atawapa, Nawe utawarithisha.
Naye Bwana
Ni mstari wa 8 tu.
Ndio nasoma.
Ndio, naye Bwana
Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja wala kukuacha.
My God. My God.
Usiogope
Usiogope Wala usifadhaike.
wala usifadhaike.
Familia pitia wewe inaenda kuanza upya kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoa yako hata kama ilifika mwisho, lakini kupitia wewe katika jina la Yesu aliye hai itasimama na itasonga mbele, na mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Bwana anakuangalia wewe kwenye kile chuo, kwenye ile shule, kwenye ile familia, kwenye ile ndoa. Wewe ndio utakayewarithisha watu hao mahali ambapo Bwana amepandaa kwa ajili yao, na mwenye mwili aseme amina kwa Yesu aliye hai. Nenda kawarithishe. Kanisa la Maranatha linakungojea wewe, maana wewe ndiye shujaa wa kanisa hili. Wewe ni uko kwenye nyumba ya washindi walioshinda pamoja na Yesu. Tembea kifua mbele, usiogope wala usifadhaike, maana Yesu yuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Serious? Nauliza, naongea na nani? Uko serious? Naongea na nani? Uko serious? Iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Ondoa hofu, maana hofu ni adui wa Mungu aliye hai. Mungu hakukuchagua kwa bahati mbaya. Kuna kitu Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie mtu mmoja aseme fire, na mwingine aseme fire. Yaliyoliwa na adui, yaliyoliwa na shetani, ninayarejesha kwa jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu aliye hai, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana na kurejeshe anisambane sauti, haleluya. Iwe kwako mwanangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kupokea katika jina la Yesu aliye hai. Msafi na azidi kujitakasa, na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi, lakini maombi yangu, jitakase kwa jina la Yesu aliye hai, maana neema yake iko juu yako. Ndio anasemaje Ufunuo?
Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasio
Bali waoga na wasio nini?
Amini.
Sehemu yao ni wapi?
Na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabudu Sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Na hii ndiyo mauti ya pili. Ondoa uoga.
Amen.
Uoga ni sawa na mwasherati. Tubebe gharama. I'm sorry. Ili tusipungukiwe neema ya Mungu, tunatakiwa tubebe gharama. Na hapo ndio watu wanataka neema tu, gharama hawataki. Anasema Yesu ametukomboa. Gharama ya kwanza ili usipungukiwe neema ni uangalifu. Uangalifu. Kumbuka ya kwanza ilikuwa kutokuwa nini? Hii inakwambia nini? Ili usipungukiwe hiyo neema. Sasa ya Bwana ni lazima uwe nini? Mwangalifu. Katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 35 na 40. Kitabu cha Luka, andika maandiko haya nikupe maana sitasema tena. Luka sura ya 12 35 mpaka 40. Na kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 8 hadi 9. Na Wafalme sura Wafalme wa kwanza, First Kings, Wafalme wa kwanza 20 22 mpaka 29. Naomba usome Luka.
Kitabu cha Luka sura ya 12:35 hadi 40.
Ndio.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa,
Viuno vyenu vimefanyaje?
vimefungwa, vimefungwa,
Viwe vimefanyaje? Kuna mtu anaongea naye, viuno vyenu viwe vimefanyaje?
vimefungwa.
Vinataitiwa.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao.
Yaani kwa utayari. Lazima uwe mwangalifu, viuno vimefungwa na taa zimefanyaje?
Nawaka.
Aha.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao,
Wakati mkiwa mmefungwa na taa zinawaka, ninyi iweni kama watu wanamngojea nani?
bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
Ndio. Ndio. Aha.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha,
Heri watumwa wao wale ambao bwana wao akija watakuta wanafanyaje?
wanakesha, wanakesha.
Atakuta wanafanyaje? Sio kuendelea na starehe kwa sababu tuko safarini. Kuna binadamu sio kama naongea na tuko wapi? Na kwa sababu tuko safarini tunategemea bwana harusi akirudi atakuwa tunakesha. Lakini leo maombi zzz, huduma zzz. Yeye anataka tuwe waangalifu atukute tukiwa tunakesha. Ndio.
Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani,
Amini nawaambia, atakapofika unakaribishwa chakulani.
atakuja na kuwahudumia.
Aha.
Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu,
Ndio. Akija damu ya pili, niliwaambia, niliwahi kuwafundisha wakati tunaongea juu ya ile upepo wa mbisho. Tunaposema damu ya pili na ya tatu, kwenye vikosi vya Kirumi walikuwa wanafanya lindo kwa kuweka masaa matatu matatu. Kwa sasa kama kuna mtu angeingia saa 12 kamili, angetoka saa ngapi? Masaa matatu anatoka saa ngapi? Saa 12. Tuanze kusema anatoka saa ngapi? Si kuna wanajeshi unaona na polisi huko ndani. Tunaongea juu ya masaa mangapi? Akianza kulinda saa 12 jioni ili masaa matatu yatimie, atatoka saa ngapi? Acha waelewe. Anaweza akawakuta mko macho, si mna mchecheto mchecheto, hata ulipookoka, yani kila kitu ni dhambi. Leo nimewachekesha sana watu tulipokuwa wachungaji na wanani hapo tu, wakati tunakula. Nikaambia mimi kumchumbia mke wangu nilipata wakati mgumu, kwa sababu kuchumbia tu nilijua ni dhambi. Yaani kwenda kumwambia tunakupenda na kuoa, najua nimetenda nini? Dhambi. Siku ya kwanza akiwa na mdogo wake, naye ni mama mchungaji, anaitwa Dines. Nikawaita ili nikaongee. Nikawanunulia chipsi na kuku na soda, wakala hapo, wanatoa pipi pale, tumetoka kanisani.
Wamekula mpaka wamemaliza, mpaka ile wameikunguta imeisha. Twende sasa baba, leta sera. Wakaniuliza sasa tunataka kurudi nyumbani. Nikamwambia yeye nitaka tu niwasalimie, salimia nyumbani. Ni upumbavu. Alafu bado nakudai zile nani chips ulikula, mimi sikusema hizo.
Kuhamisha umiliki.
Nimehamisha umiliki wapi? Nikarudi nyumbani nimekasirika, hivi mimi nimeshindwaje pale tu? Ningesema tu. Naipiga kitu. Hiyo ni upumbavu. Nimeshindwaje pale? Nikasema nitafanya tena. Zikaenda siku tena. Yaani sasa kijana wa leo. Siku ya kwanza na kuchumbia na kuoa. Mara ya pili tena pita kama miezi miwili nikajipanga upya tena, nikaingia kwenye maombi mazito, nikafunga, nikaomba leo naongea. Mwanaume gani anashindwa kuongea? Naongea. Nikawapeleka tena, wakala chipsi, wakala na kuku na soda. Twende sasa, najua tu msalimie nyumbani. Ni maana kudai hatujamalizana, unarudisha leo. Ni kwa nini ile hofu ya Mungu ilikuwa imetawala? Tunajua muda wote Yesu Kristo anarudi. Kwa najua hata kuoa ni dhambi. Mwangalie mwenzako eti ni sawa kizazi hiki. Kilimbovu. Mnavyoniangalia kama mnioni. Tuyaache haya ili neema isipunguke maishani mwako. Tunahitaji nini? Uangalifu. Kwa sababu akija damu ya kwanza, zamu ya pili, damu ya tatu, bado imani ataikuta, bado utakuwa umesimama kwenye nafasi ya kumpenda Mungu. Hayo ni maswali unayo wewe. Kwa Mungu anatutaka tuwe waangalifu, tuwekeze nguvu zetu kwa ajili ya kujiandaa, maana bwana harusi anakuja. Kuna mtu hajanielewa? Kadri ambavyo tunajiwekeza kwa Mungu, kadri ambavyo tunaitaka neema izidi ndani yetu, kadri ambavyo tunajiachia kwake, kadri ambavyo tunajibidisha kwenye maombi. Kila wakati unaona haitoshi mchungaji kuniambia nifunge, na mimi nina wiki mbili ninaingia madhabahuni kule uliko, nasema Bwana, sitakula sitakunywa, nitakula tu uji kidogo tu jioni. Ninataka jambo hili litokee, na Bwana unione, nikumbuke. Iko neema ya Bwana kuifanya. Rejee kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana irejeshe hiyo roho ya uangalifu juu ya maisha yako katika jina la Elewa, ndio maana uitike amina. Nasema Bwana airejeshe hiyo roho ya kuwa mwangalifu. Akija damu ya kwanza, zamu ya pili na damu ya tatu, aikute imani yako imeongezeka sana, imeongezeka sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Wako watoto waliokoka mpaka wakapitiliza, tulianza kurudisha ili asipitilize. Mmoja ni Mrs. Godfrey mamkubwa. Tumia wewe ambaye bado uko duniani. God akanichukulia hela zangu bwana. Anakuja zimepangwa hivi. Tasikia baba, wewe ni mtumishi wa Mungu zote. Sasa hapana, mimi niko kwa mzee B, kuna chakula. God, Mungu anakuona. Uliko ukimwambia ana Godfrey habari ya kuolewa, sikia ushindwe na kulegea, maana hivi ni vya duniani. Mungu anakuona mwanangu, asante kwa kutunza nafasi yako. Akaja Godi toka chuo kikuu, kaniharibia mtoto, akaoa. Bwana anakuona. Kiko wapi kizazi leo ambacho kinasema mimi moyo wangu ninamtazama Yesu aliye hai? Hivi vingine najua vipo, lakini mawazo yangu, akili zangu nimewekeza kwa mfalme Yesu aliye hai.
Ili siku moja niishi naye milele. Akili nikizifungua hapa leo za kutoka asubuhi mpaka sasa, kuna watu wamewaza kuolewa na wengine mpaka wameona watoto wamezaa. Mwangalie wenzako kwenye ukiona tu anatabasamu acheki ndio huyo. Hakuna anayewaza habari za mbinguni, wote wanawaza habari za duniani tu. Mungu nikumbuke. Mungu atakukumbuka, najua. Nazikumbuka zile siku mwanangu Anna Godfrey, nazikumbuka. Walikuja wachumba zaidi ya 20, wote aliwafukuza, mshindwe na kulegea, mtaka kunisababisha mimi niishi duniani, mimi mawazo yangu ni mbinguni. Wewe kuna watu wanaokoka eti. Mama Simeon, muulize mtu, kuna watu wanaokoka. Kumwelewesha mpaka kwamba kuna kuolewa, hii ilichukua muda wa kutosha, maombi ya kufunga ya maisha haya. Sasa tunafanya sasa Wafalme wa Kwanza. Bwana asifiwe Mama Prince, tunakuona. Hebu tikisa namna hii. Naweza kutikisa kidogo namna hii. Tikisa kidogo namna hii. Na
Wafalme wa Kwanza sura 20, 22 hadi 29. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli
yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia,
akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo nguvu zako.
enenda kusanya nini? Ndiyo. Au kuna mtu hajaelewa. Enenda kusanya nini? Ninakutuma kwa jina la Yesu, nenda kakusanye nguvu zako. Oh my God, I wish ungenielewa. Nenda kakusanye nguvu zako. Mungu ameziona kuna sehemu zimepungua. Tuko pamoja?
Amen.
Nenda kakusanye nguvu zako.
Amen.
Enenda, mwambie mwenzako, enenda ukakusanye nguvu zako. Sasa nitakwambia nguvu gani? Tuendelee.
Ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako.
Unaona nabii anaona mambo ya nini?
Yajayo.
Sio yajayo tu, ya mwaka gani? Mwakani mpaka mwaka kesho, ramani imekuwa pale. Ninaongea na nabii mmoja kwenye nyumba ya ibada. Yaone maisha yako kabla ya jawa ya halisia. Kuna mtu ananielewa? Nenda yaone maisha yako kwenye ulimwengu wa roho kabla hajatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna mtu hajanielewa. Nenda ione familia yako hiyo ya mwilini katika roho kabla hajatokea. Nenda kaone vile ambavyo wengine hawezi kuviona kwa macho ya kawaida, wewe vione kwa macho ya kiroho, na Bwana akurejeshe macho ya kiroho katika jina la Yesu aliye hai. Hivi naongea mtu ananielewa? Ukiyaona maisha yako ya rohoni ndivyo atakavyokuwa maisha ya mwilini. Mimi niliyaona haya mnayaona leo, nimeyaona miaka mingi iliyopita. Hata nilipomuoa mama yenu nikawa namwambia iko siku hapo sina gari, iko siku Bwana atatupa gari, ukiwa mbele naendesha, watoto wetu watakaa hapa nyuma, halafu wanacheka, mama gari hiyo mbele Bwana ameimaliza. 20 ijayo, ya miaka 6 ijayo, ya miaka 7, yaone hayo maisha. Usikatishwe tamaa, hata kama leo umeanguka, hata kama leo umeshindwa, lakini mbele yako uko ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Uko ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Yaone mambo ya rohoni ya tafsiri kwenye maisha yako ya kimwili. Mwenye mwili aitike amen. Nani naongea naye? Unaliona gari lako? Yanawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie amina kwenye nyumba ya ibada lisilo na idadi. Yanawezekana. Anayesema yanawezekana aseme amina, na iwe kwako kwa imani. Yapokee kwa imani. Yasiyowezekana leo, kesho yatawezekana. Yasiyo Ameona jana nimebeba yale mahitaji, leo hajaleta kwa sababu hajielewa. Akijielewa ataleta. Yuko mtu naongea naye akayaona mambo ya mwaka. Hebu soma tena ili kujua.
Akamwambia,
Anasema,
Oh my God.
Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako.
Kuja kwenye vita.
Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiye sababu ya kutushinda sisi.
Mungu wao ni Mungu wa nini?
Wa milima.
Mungu wao ni Mungu wa nini?
Wa milima.
Kuna mtu hajaelewa. Mungu wako ni Mungu wa nini? Oh, kwa jina la Yesu aliye hai, tuna Mungu ambaye ni Mungu wa neema, na kwa kuwa ni Mungu wa neema, na neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivi naongea na watu wananielewa? Una Mungu wa neema. Aha.
Lakini na tupigane nao katika nchi tambarare.
Wakasema no, kwa kuwa ni Mungu wa neema, na kwa sababu ni wa neema, wao kwenye milima ndo wanajua vita. Sasa tupigane nayo kwenye nchi tambarare. Yule Mungu wa neema wa milimani tuwashushe wapi? Kumbe ndo wanaenda kujikaanga. Oh my God. Walipoenda kwa yule mganga wa kule Sumbawanga, iliposhindikana, wakasema yule mganga nafikiri ameshindwa, twende kwa mganga wa Kigoma. Sisi ni unlogable, hatulogeki, na ndivyo tulivyo. Tunatembea na neema ya Bwana. Hakuna mtu kulogwa katika jina la Yesu aliye hai. Hautalogwa, na mwenye mwili aseme amina. Biashara yako haitalogwa, mchumba ya kiroho yaone kwa imani. Nenda kakusanye nguvu zako, nenda kakusanye nguvu zako. Ishi kwa imani, ishi kwa imani, ona kwa imani, ona kwa imani. Umebarikiwa kwa imani, unapokea kwa imani, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Somebody shout hallelujah. Ninaiona neema juu yako, naiona neema isiyokuwa ya kawaida. Naiona neema, naiona neema, naiona neema. Hawa jamaa kwa sababu akasema ni Mungu wa neema, wakasema sasa tunawamaliza, wasijue ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa neema. Walipoingia kwenye uwanja wa vita, maandiko yanasema watu zaidi ya 21,000 walianguka kwa dakika moja. Walio kinyume na familia yako, walio kinyume na masomo yako, walio kinyume na kazi yako, kusanye nguvu, nenda kakusanye nguvu, nenda kakusanye nguvu. Ile roho ya mauti kwenye familia yenu, ile roho ya magonjwa kwenye familia yenu inaanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Inaanguka ile roho ya kutokufanikiwa. Ubarikiwe mwanangu kwa sadaka yako. Ile roho ya kutokufanikiwa kwenye maisha yao, ni kweli hawakufanikiwa wote kwenye familia yenu. Bwana amekutukuza wewe, amekuinua wewe, ameachilia neema juu yako wewe. Karabaseka, ubarikiwe mwanangu, ameiachilia neema juu yako, juu ya biashara, juu ya masomo, juu ya akili zako. Ubarikiwe mwanangu, juu ya chochote Bwana kutendee. Kuna jambo naliona linatendeka, linatendeka. Yale magonjwa yaliyokuwa kwenye familia yenu, Bwana anayaona. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ya kusanya hiyo nguvu. Bwana achilie neema juu ya maisha yako. Bwana achilie neema juu ya maisha yako. Bwana achilie neema juu ya familia yako, juu ya masomo yako. Yesu akutendee, Yesu akutendee. Neema izidi. Pokea kutendewa katika jina la Yesu. Pokea kutendewa katika jina la Yesu.
Wewe jiachie, wewe jiachie, usiangalie mwenzako aliye kushoto, aliye kulia, aliye kushoto, aliye kulia. Orabasanda rabakoria, yandarabakoria masaya, yakarabakoria masia, yekeria masaya, yandorokosaya narabakoria, yenderebekoria masaya, yandarabakoria masaya. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, unaiona kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Yeketarabakoria, yandorokosaya, reposakayanda, mandorokosaya, rikorabakoria masaya, yandorokoseketeya, riparababakoria, yandorokoseketa, reparababakoria, yeketeria kataraba, yeketarababakoria. Pokea hapa, jieleze, acha machozi ya kutoke, acha machozi ya kutoke, acha machozi ya kutoke, acha machozi ya kutoke. Jieleze kwenye madhabahu, acha kushangaa, acha kushangaa, jieleze kwenye madhabahu ya Bwana. Jieleze kwenye madhabahu ya Bwana. Wewe jua ni majira yanatokea kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii. Majibu yako, majibu yako, majibu yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea majibu yako. Nimeweka mikono juu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Unapokea, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea. Rabakotasaya korabakotasaya yanderebakoria masia riparabakoria kwa jina la Yesu aliye hai. Unapokea mwanangu, umelia kwa muda mrefu, ni majira yako kupokea. Umelia kwa muda mrefu, ni majira yako kupokea. Ukiamini haya, nasema unapokea, nasema unapokea. Ay, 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 ay. Mwanangu unapokea, mwanangu unapokea, mwanangu utapokea. Hiyo, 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 hiyo. Ay, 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 ay. Hiyo pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ah! Hey! Unapokea, unapokea. Mateso imetosha, mateso imetosha, mateso imetosha, shida imetosha, mahangaiko imetosha. Upokee mwanangu, upokee mwanangu, hiyo neema inayozidi neema zote, kokote utakapokwenda, kibali, neema ya Bwana ikutangulie, neema ya Bwana ikutangulie, neema ya Bwana ikutangulie, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Ninaachilia Bwana, kawajibu watu wako, nikiwa nimeshika mahitaji yao tuliyokubaliana nao kwa ajili ya mwaka 2025. Bwana, yajibu maombi haya, yajibu maombi haya, yajibu maombi haya, yajibu maombi haya,